ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Nafsi yangu na furaha sana, nafsi yangu na furaha sana, nimeshindwa kuificha furaha yangu kwa hiyo hudhuri tu, kwa kuhudhuria mashekhe zangu na kaka zangu, ndugu zangu. Mtu yeyote aliyoko nje ya mkoa wa Mwanza akaliona hili jambo, yamtosha kufurahi, yamtosha kufurahi, kwa sababu ni jambo ambalo hakuna shekhe yoyote ambaye amefika hapa au hakufika hapa alikuwa halitamani jambo hili. Mimi kabla sijaanza maudhui yangu iliyopewa na mashekhe, nimshukuru shekhe wa mkoa, nimshukuru Allah, kisha nimshukuru shekhe wa mkoa. Kwa kweli hili kama tutalifanya mashekhe zangu kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah, insha Allahu taala litatufika pahala pazuri, litafika pahala pazuri, kwa sababu hakuna umma wowote ambao utafanikiwa wakati hauheshimu viongozi wao. Haupo umma wa aina hiyo. Hii inatosha kabisa kuwa yeyote kati yetu aende msikiti wowote, aingie, watu wajue huyu ni kiongozi. Inatosha sana sana kuwa mimi nikutana mtu yote barabarani nisimame nimsalimie, huyu ni kiongozi mwenzangu. Waumini wa Mwanza wajue kama mashekhe wana umoja. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu adumishe umoja huu na atie mapenzi kati yetu, kwa sababu ndugu zangu, hii dini ni dini ya mapenzi. Lazima tuwe na mapenzi kati yetu, lazima tuwe na huruma kati yetu, lazima tuwe na umoja kati yetu. Haiwezi kuwa dini ambayo ina vikundi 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 vikundi, haiwezi kutusaidia, hakuna anayepata faida. Innama yakulu dhib min ashati alqas, hakika mbwa mwitu kumvamia kondoo aliyejitenga. Zizi la kondoo likiwa kubwa, mbwa mwitu huwa anatazama nitafanyaje, lakini aliyoko pembeni yule kumrarua ni rahisi. Sisi dini yetu ni moja, mtume wetu ni mmoja, Qurani yetu ni moja, kibla chetu kimoja. Tuna shida gani? Matatizo yetu nini? Mimi nashukuru sana, sitaki kusema mengi, nimetaka kuonyesha hisia zangu kwa kweli. Nafurahi kuliona jambo kama hili. Sisi tuna watoto, tuna vijana hawa, sisi tunaondoka, tunaacha nini? Lazima tuache umoja. Ikhtilafu hazitokosa, zitakosaje? Haziwezi kukosa, lakini farqa Mungu ndiye amekataa, la tafarraqu, lakini ikhtilafu ya mitazamo itakuwepo tu. Sisi tumezikuta ikhtilafu, na taziyat, lakini Mungu amekataza farqa, wala tafarraqu wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Haya imeteremka baada ya masahaba kugombana, mtume yumo ndani, wanakumbushana mambo yaliyopita wakati wa ujahilia, Aus na Khazraj. Ni watu wanaanza kushika visu, kila mtu kashika, kwani kuna nini? Mtume akatoka, mimi bado niko hai, mnataka kufanya nini? Nani kaleta balaa hili? Kumbe ni Myahudi aliyeingia, anamwambia mtu wa Khazraj, wewe unakumbuka Aus alivyokufanyieni? Alafu mnakaa mnacheka nao. Mwingine akaingia akachochea huko, ikawa ni fitna kubwa. Aya hii kateremka hapo hapo, wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni nyinyi mlikuwa maadui, amjaletea Uislamu, Mungu akakuonesheni kwa ajili ya Uislamu, Uislamu ukakuungeni, fasbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkajikuta nyinyi ni ndugu, mnagombana nini? Hapa ni sehemu moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikasirika sana na akabadilika, karibu alie, na mimi niko hai, mnataka kupigana, mnapigania nini? Kumbe kuna Myahudi aliingia pale akamwambia Aus, unakumbuka walikufanyieni siku fulani? Mwingine akaingia akamwambia Khazraj, mnakumbuka walikufanyia? Wakataka kupigana. Aya hii ikashuka. Aya hii inatuhusu sisi, hatuna haja sisi kwa vipande vipande. Sisi ni Waislamu. Nasema tena, ikhtilafu hazitokosa, lakini faraka zitakuweko. Faraka itakiwi, ikhtilafu itatokea tu. Baada ya hayo, ndugu zangu, nisameheni.
Kama nitakuwa nimefanya mudakhala mbaya, lakini nimewa sina uwezo wa kuficha hisia zangu, ndio nimeumbwa hivyo. Na wale wafuasi wa msikiti wa Ijumaa mnanijua hivyo, nikipata jambo wanasema. Nimwombe radhi shekhe wangu, shekhe wetu wa mkoa, sije akasema bwana Mwatea akaleta kitu kipi. Nilitaka kusema hilo na nafsi yangu imekuwa raha mstarehe.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.